Yes, alright. Moja kati ya issue ambayo inazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao, I mean digital platforms, ni kuhusu issue ya Hamisa Mobetto na Mange Kimambi. Kupitia application ya Mange App ameweza kufunguka mengi, na kama bado hujajiunga na application hii basi unakosa uondo. I mean habari ambazo zimekuwa zina trendi kwenye social medias na habari nyeti kabisa za mastaa, celebrate issues, some stuff like that, basi unaweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Mange. Na ikumbukwe dada wa taifa amekuwa ana reveal mambo mbalimbali kuhusu mastaa wa hapa Tanzania, na this time around ameweza kumkazania, amini kwamba anakwenda bega kwa bega na Hamisa Mobetto, na ni wiki ambayo ameweza kuizungumzia kwenye ile app yake kwamba ni wiki ya Hamisa Mobetto ambaye amekuwa na tabia mbaya zaidi ambazo dada huyu wa taifa ameweza kutujulisha, na akazungumzia mahusiano ya amini Hamisa Mobetto tangu aweze kuachana na Kevin Sowax, lakini pia Rick Ross na Diamond Platnumz Majizo, lakini pia akazungumza kwamba kwa nini amekuwa hapati mahusiano permanent na kila bwana ambaye amekuwa anatoka naye mwisho siku amekuwa wanaachana. Sasa Mange akiwa kama dada wa taifa ameweza kureveal na kuweza kuwajulisha watu vingi kuhusu amini tabia mbaya za mrembo Hamisa Mobetto ambaye anasema kwamba kiuzuri ni mwanamke ambaye mrembo na ambaye amekuja kumshusha Wema Isaac Sepetu, lakini pia akazungumza kwamba tabia ambazo zimekuwa zinamfanya Hamisa ashindwe kupata maendeleo, amini kwenda kufikia katika zile level za kimataifa, ni tabia ya kuwachukua wanaume za watu, mabwana za watu. Ni tabia ambayo ameweza kuizungumza amini Mange na kuweza kuambia Watanzania na watu wa East Africa kwa ujumla kuhusu celebrity huyu ambaye mara nyingi amekuwa anatoka pale nchini Marekani na alikwenda juzi katika Swahili Night pale California, na pia amezungumza kwamba official Hamisa Mobetto amekuwa na tabia ya kutoka na wanaume za watu kama ambavyo alitoka na Kevin Sowax, lakini mwisho wa siku wakaweza kuachana, na pia akaweza kureveal kuhusu mahusiano yake na amini mahusiano kati ya Hamisa Mobetto na Rick Ross ambayo pia hayakuweza kudumu. Na right now pia akazungumzia issue ya Zari ambaye alikuwa anatoka na Diamond, lakini Hamisa akaja kumpola Zari, amini kumpola Diamond Platnumz mbele ya mikono ya Zari na kusababisha ndoa ya Zari na Diamond kuweza kuvunjika. So ni issue ambazo ameweza kuzijumuisha katika maisha halisi ya mrembo huyu Hamisa Mobetto na kuelezea kwamba ni mtu ambaye mwenye tabia ya kuchukua wanaume za watu, na pia akasema kwamba issue ya Aziz Ki ni issue ambayo of course kweli baada ya kuona kwamba Aziz Ki anatoka na mdada mwigizaji wa hapa Tanzania, mwisho wa siku naye akaweza kujiingiza kati yule mdada ambaye aliweza kutrend, lakini pia kuzungumza vingi kuhusu issue yake pamoja na Hamisa Mobetto, na pia akasema kwamba Hamisa hakumfanyia jambo zuri. Sasa hii inaonyesha kwamba Hamisa amekuwa na tabia ya kuchukua wanaume za watu na Mange ameweza kuexpose hichi kitu kizito kabisa, na finally wengi, I mean kwenye comment section wengi wamezungumza kwamba Hamisa kweli amekuwa na tabia hiyo, lakini imekuwa haimpi mafanikio. Mabwana hao wamekuwa wapo naye wakimzalisha, mwisho siku wanakimbia. Sasa niambia hapo chini kwenye comment section kwamba muonaje, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye, ciao.